Ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, natoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa, kijiji cha Sangamalugesha.
Kwa nini Simiyu mpaka hapa? Kuna nini leo yani ambacho unatazamia?
Natazamia leo ni kufuata ushindi tu.
Na ndio maana kuna vitu sivielewi elewi.
Kama kawaida, mzee wa roho mbaya, kamati ya roho mbaya, mzee wa kibuyu, ukisikia kutoka Simiyu ndio mimi. Kijiji kimoja kinaitwa Gambosh.
Kama ni kutoka Gambushi ina maana mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya, leo mechi tumeshamaliza.
Mpaka na hapo tunapata kama goli ngapi hivi?
Tunampiga goli 2 na akiingia kwenye mfumo tunampiga goli 3.
Kwa hiyo leo ni nani unaona lazima leo lazima afunge?
Siwezi kuwatajia nani anafunga sababu sasa hivi wanafuatia clip zangu, wakijua nani anafunga wanaenda kumfunga pingu. Kwa hiyo wewe jua kwamba leo tunao ushindi, tunapiga goli 2, akiingia kwenye mfumo goli 3.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajatoka wanajifikiria kuja?
Mashabiki ambao hawajajitokeza nawaambia njooni CCM Kirumba, tuujaze uwanja, tuwepe support wachezaji. Simba mwaka huu ni wa kwetu, wala msitishwe na usajili waliosajili wenzetu. Nyinyi njooni, Simba mwaka huu ubingwa ni wetu.
Wape neno pia mashabiki wa Pamba.
Mashabiki wa Pamba mlizoea kubweteka, mnajua kwamba Simba achomoki hapa. Leo tunawaambia washabiki wa Pamba, njooni mlie, njooni mlie, sio kushangilia, mje mlie leo. Muone miujiza inayochezwa na Simba leo.
Mchezo kikweli, kwanza mpira unahitaji hasira, isipokuwa sisi kama wanasimba viongozi wetu wanatuvuruga. Kikumbuka kabisa siku ya Simba Day tulitangaziwa mchezaji wetu ambaye tuliishi naye msimu uliopita, Seleman Mwalimu, kama mchezaji wa Simba. Ni kiasi kwamba japo msimu uliopita alikuwa anachezea Simba kwa mkopo, lakini ikaonekana kwamba tayari wameshakubaliana mabosi wetu na mchezaji ili msimu huu basi atutumikie kama mchezaji halali wa Simba na kutangaziwa mbele ya umati siku ya Simba Day kuwa ni mchezaji wetu. Hatimaye mchezaji yule baada ya siku moja tunamuona anatambulishwa upande wa pili. Kiukweli inatuhuzunisha na inatuuma, isipokuwa ndio mpira. Lakini kuna changamoto nyingine naweza nikaizungumzia ambayo nimekutana nami toka jana. Jana mimi nimekuja hapa kukata tiketi nikakuta mfumo umebadilishwa, ule wa N-card sio ule tena tuliouzoea. Nafikiri hata nyewe waandishi mnaona hali ilivyo. Kiukweli hii imewakatisha wengi tamaa. Tulivyokuwa tumejiandaa ni tofauti na jinsi tulivyo. Angalia sasa hivi, yani kama vile sio Simba anacheza. Yani kama tuchukulie sio ni mpira wa mtaani tu. Mashabiki hawapo kwa sababu ule mfumo umebadilishwa. Sawa, mfumo kuna kubadilishwa ukawa una manufaa kwetu. Lakini je, umebadilishwa, je unakidhi matakwa ya wananchi? Maana jana nimekuja tiketi ya mzunguko naambiwa 15,000. Sawa? Sasa sijajua hii 5,000 inaongezeka kwa ongezeko lipi. Naambiwa kwamba kuna makato ya serikali. Lakini nimeenda huko mtaani nikabidi nitafakari kwa sababu naipenda Simba. Ibidi niingiza kwenye mfumo mimi mwenyewe. Imenigharimu shilingi 13,000. Yaani 12,000 tiketi yenyewe ya mzunguko, 1,000 yani niseme nimenunua bando la buku kuweza kuipata hiyo tiketi. Lakini ni mfumo mpya unahitaji muda. Tupeane muda na hizi tutauzoea. Lakini changamoto upande wetu sisi kama Simba, kiukweli da, Mungu atusimamie. Yangu ni hayo.
Na leo unauonaje mchezo wenu na Pamba?
Mchezo ni mzuri. Pamba na Simba haijawahi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu, sio Pamba tu. Uwanja wa CCM Kirumba kwa Simba ushakuwa toka zamani, uwanja ni mgumu sana. Lakini naamini mechi itakuwa nzuri na Simba tutashinda. Tutashinda.
Unahisi ni kitu gani kitawafanya mshinde leo? Na unajua kabisa uwanja ni mgumu.
Hii ni mechi nyingine. Yaani tuseme mechi ngumu ilikuwa ni ya msimu uliopita na misimu mingine. Hii ni mechi nyingine, kwa hiyo tumejipanga kivingine. Naamini leo tutawapa burudani wana Simba na sisi Simba tutaondoka na ushindi katika mchezo wa leo.
Na unawaambiaje mashabiki wa Pamba?
Mashabiki wa Pamba wao wakae kwa kutulia, waamini kabisa kwamba mchezo wa leo wanapoteza pointi 3. Pointi 3 leo Simba tunazichukua na tunaondoka nazo.
Hujatutambulisha unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Masudi S Masudi, maarufu kama Masudi Simba, mkazi wa Nyasaka Center, Mwanza, na isitoshe mimi ni msemaji wa tawi la Nyasaka Center.
Hapa tupo na shabiki mwingine tena wa Simba, anatuelezea yeye ni nani na anatokea wapi.
Unaongea na Sai Masara kutoka Igeku Bariadi. Cha kwanza Pamba tuna hasira naye. Raundi ya kwanza tulikumbana naye tukatoka sare 1-1. Kwa raundi hii goli 3-0. La kwangu ndo hilo.
Na kwenye hizo goli tatu unahisi ni nani anaweza leo anafunga, yani leo uhakika?
Kwenye hizo goli 3 kuna Mpanzu pale, ni hatari sana huyo mtu.
Kitu gani hasa ambacho kinawapa hasira ninyi katika kuelekea mchezo wa siku ya leo?
Sisi tuna hasira, tuna hasira na hasira zetu tunataka tuziishie kwa mtani Yanga. Nina hamu naye sana, ambapo nikikumbana naye ndo atanijua mimi ni nani.
Sawa.
Yeye anasema safari hii inaonekana kama usajili wako bado uko chini, yani kama bado unasuasua.
Ni mawazo yake, ni mawazo yake.
Na yeye kama usajili wake uko vizuri, kwa nini huyu nanilii mwalimu amchukue na yule naye tulikuwa tumeshamwacha ana kiwango? Kwa hiyo yeye ndio yuko chini. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo endapo tukikumbana naye ndo atatujua sisi ni kina nani.
Uhitaji wenu ni kupata matokeo dhidi ya Pamba Jiji. Umesema leo mnapata ushindi wa mabao 3. Kitu gani kinakupa nguvu ya kusema kwamba leo mnaondoka na ushindi wa mabao 3?
Kikosi kiko vizuri, kikosi kiko vizuri, ndio maana tunakwambia goli tatu ni muhimu. Asante sana.